Huyu jamaa anajiita hustler huyu, amefanya Wakenya mafala. All inclusive, amefanya Wakenya wote mafala. Maada ya kuongea ati bottom up, Wakenya wengi wanasema wamesoma, lakini hakuna hata mmoja amesoma. Waliosoma ni wachache, wajinga ni wengi. Bottom up ilikuwa ni ule maskini anachukuliwa suruali yake inainuliwa juu, hatolewe mpaka shilingi. Anatolewa mpaka shilingi ule maskini, asibaki hata na shilingi.
Asibaki hata na shilingi.
Je, unatumia majani gani kupikia chai kila wakati unahitaji kufungua kinywa? Hoyo na Wargama ndiyo suluhisho pekee. Ni majani yenye ladha tamu na ni grade namba 1 kuliko majani mengine madukani. Hoyo means mama mpendwa, always mother is caring. Wargama means good life. If you see good life, always you are happy. Bei zetu bora kwa soko nafuu kwa shilingi 5, shilingi 10, 15 na shilingi 20. Pia kuna zawadi kemkem kwa wanunuzi wote. Tuna support kwa chama, school bursaries, hata zawadi kwa shule na kwa watoto. Tuna support colleges, driving schools. Kwa hayo yote usitupe pakiti ulilomaliza majani ama mfuko. Uiweke ndio itakuwa zawadi. Wasiliana na sisi kwa nambari zetu au utume ujumbe kwa 0755592223. Tutakujibu. Yanapatikana kila duka nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Hussein. Mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Na ukweli hii maisha tunavyoenda sio hivyo vile naenda. Huyu jamaa anajiita hustler huyu, amefanya Wakenya mafala. All inclusive, amefanya Wakenya wote mafala. Maada ya kuongea ati bottom up, Wakenya wengi wanasema wamesoma, lakini hakuna hata mmoja amesoma. Waliosoma ni wachache, wajinga ni wengi. Bottom up ilikuwa ni ule maskini anachukuliwa suruali yake inainuliwa juu, hatolewe mpaka shilingi. Anatolewa mpaka shilingi ule maskini, asibaki hata na shilingi.
Asibaki hata na shilingi.
Kila alikoko kwa serikali akisema mafuta inapandishwa kila mwezi kila mwezi, yeye amepandisha zaidi kuliko ule aliyeko mbele yake. Anapandisha mkate, mandazi, yeye kweli ana kasteto, hajui hata bei ya unga. Jambo la kwanza, niko sure 100% Ruto haujui bei ya unga na hujui bei ya mkate. We na mwenzako nyi wote mko kwa bunge, mna bills zao za mafuta kwa gari na watoto wao wanasoma huko nje, hizo hata hazijulikani. Lakini hawa Kenya wamebadilishwa mara CBC, mara unga imepanda, mara anashukisha, anadanganya watu mafala. Wheelbarrow, ukweli umesoma university material, utasukuma wheelbarrow? Nani anasukuma wheelbarrow? Yes, angetuonyesha advertisement na mtoto wake kwanza, asukume wheelbarrow tujue ni kweli. Atuonyeshe advertisement hapa ni marikiti, alete kuku ama ndugu yake alete kuku, tuseme ni hustler. Lakini si makosa vile alifanya. Atatuibia, atatumia nguvu kwa maana yuko above the law. 2027 haiko mbali. 27 haiko mbali, hata Moi alika 22 years alitoka. Yoyote yule yeye afanye vile atafanya. Sana nasema ni lazima na anathreaten wabunge na tena nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi jiringeni na hizo matumbo zenyu na hizo gari, but 27 mtarudi hapa hapa ground, tutakutana live. Si ati ni kitu ya kuongeleshwa ati kwa dari na somo ama sijui ni storybook, si storybook. Tutakutana hapa 2027 nyi wabunge. Mnanunuliwa sijui milioni ngapi, mnakuja mnauza maisha ya watu. Hawa watoto wanalala njaa hawa. Ruto hajui njaa ni nini. Hawa bunge hawajui njaa ni nini. Hawafanyi shopping kama sisi hapa kununua ati 10 wala shilingi 5. Hawakuli mandazi, hao ni mapiza kwa moteli makubwa, wakienda kutana huko sijui wapi wapi huko. Wakutane sana huko wakigeuzia Wakenya maisha yao. Lakini wembe wao huko. Hata kama ni mbunge umedungwa pesa, we kula kwa sababu unafanya watu mafala, we kula hiyo pesa. Lakini chako kiko. Wewe na huyo baba ni nani Ruto huyo, tutakutana. Ibeni vile mtaiba. Na mfanye bidii sana muibe na mchukue serikali yote mpaka wanajeshi mweke kwa mkono na maaskari. Hatutaki fujo, damu hatutaki mwagike, lakini haki yetu mtupatie.
Kabisa.
Haki yetu mtupatie.
Kunaenda on Tuesday kutakuwa na second reading. Una maoni gani labda?
Mimi naomba Wakenya si wote tutoke nje, kwa maana hiyo second reading Ni vile watazidi kutuibia mashamba, hakuna hata mmoja kwanza huko ana title deed. Title deed wanapewa title deed fake. Hiyo hata tuongee kuhusu title deed wala nini. Second reading tuongee kuhusu budget ya mtoto ambaye anakaa chini wa mtafutaji, sio hustler. Hustler ni yule mtu ajijui. By the way, hata yeye amesoma anajua maana hustler ni nini. Hustler ni mtu ambaye ana makao. Sisi tunatafuta naye anatufinya bado. Hiyo bottom up alikuwa anaongea kuhusu kutugeuza suruali yetu akung'ute masilva. Ama alikuwa anafikiria nini? Yeye avae suit, aende London, aende mahali popote. Sizo pesa natumia budget ya kupanda ndege na ma private jet. Apande sana, lakini 27 iko itafika. Tunaingojea kwa hamu sana. Mr. President, hii message umeipata. Hatuna ubaya na wewe. Wewe zidi kutudanganya kutufanya sisi mafala. Haina noma. Siku iko.
Mimi naitwa Mzenga. Mimi natoka Mombasa, na kwangu mimi nikiwa nasema naishi katika nchi ambayo ina demokrasia, ni masikitiko na kutamausha kuona kwamba wananchi wanakataa kitu ambacho kwa kweli hakifai na hakina misingi, lakini unakuta kuna wabunge ama kwa msukumo wa rais wanakuwa wanaamua kupitisha. Wamefanya hiyo first reading, wameipitisha. Kwa hiyo second reading wataipitisha kwa sababu wanaogopa yule mtu mmoja, lakini wajue kila kitu huwa kina mwisho. Na ukweli wakati huu lazima wafungue macho na wajijue, kwa sababu wananchi hawatawasaza katika election inayokuja, na wajue kile kinampata mamba hata ngwena kitampata. Kwa hiyo hii bili ikiwa itakuwa inawasonga wananchi, hata wao pia itawasonga. Kwa hiyo nashangaa vipi wao pia wanaweza kuwa hawaoni wala hawatambui. Kwa kweli ni masikitiko na tunakoelekea kunatisha.